Sasa wanapiga zile ngoma, kuna nguvu fulani ambazo wanaweza kule, wanakuja majini kwenye zile ngoma. Wapo wanaume wanafanya hayo mambo, wapo wanawake wanafanya hayo mambo, wengine ni watu wakubwa, wengine wako serikalini, wengine ni na wanapata nguvu mpaka za mali. Na shetani of course shetani ni mwizi, si ndio? Ni mwizi. Amewaibia labda wale ambao hawajui, Wakristo ambao hawajui haki zao ni zipi. Anawapa hawa watu wake wanaofanya mambo yake, anawafanikisha kupitia vitu vya kwetu vingine. Ili sasa na sisi tuko nje tunaangalia, unaona kabisa mtu wa nje unasema, ah, wana wasagaji mashoga wanafanikiwa na hawamfuati Mungu, mimi namfuata Mungu sina, wanafanikiwa. Shetani ameiba vya kwenu, amepeleka kule, na wana mafanikio sana, wana magari, wana manyumba, wana pesa, lakini hawana raha, wanatumikishwa, hawana raha. Unaona, na wanaume hao wengi tumewazika, wengine wakufa kwa ukimwi, wengine wameuawa, wengine ndio hivyo.
Na huko kwenye hizo ngoma ilikuwa wanaenda kila baada ya muda gani mlikuwa mnaenda huko?
Baada ya wiki mbili. Lakini kulikuwa na ngoma special sasa ambayo ilikuwa inafanyika kila mwezi wa 11. Sasa wazungu wanaiita Halloween, sherehe ya mapepo ya mauchawi. Hata Tanzania inafanyika tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 11. Ni tarehe mbaya sana. Wanacheza ngoma Kigamboni na wanatoa sacrifice na wana madhabahu ya kutoa roho za watu na damu inamiminika pale kwenye madhabahu. Ukitoka pale wanapata nguvu. Kuna hiyo ngoma ambayo ni mbaya sana inafanyika Kigamboni. Na hii sasa ya hawa mashoga na nini ilikuwa inafanyika kila baada ya wiki 2. Ngoma zinapigwa na hizi ngoma wanaimba kusifu haya majini, yanasifu hizi tabia za ushoga na za usagaji, yani wanasifu haya mambo. Na unakuta mle sio tu mashoga na wasagaji, lakini pia hata wanaume ambao wana maroho ya uzinzi. Kwa wanaweza wakafanya ule ufuska pale. Orgies. Kwa Kiswahili ipo kwenye Biblia, orgies ni nini? Yaani unakuta wanaweza kuwa watu 5 6 wanafanya uzinzi pale pale. Kwa ni wengi wanafanya huo ujinga. Na katika mazingira hayo, yani majini ndio yameinuka pale, sio mchezo, sio mchezo. Kuna baadhi ya wasichana wengine unakuta kabisa wametekwa kabisa na haya madude, unakuta vifua vyao, vifua sasa vyao wanavibana na bandage, yani anabana asionekane kwamba, na nikwambie akija hapa akitembea utamuita kaka, na sio mwanaume, ni msichana. Amevaa kiume, amepiga pensa, amevaa mlegezo, nywele amenyoa, manyonyo haya anabana kabisa, yani akija kutoa ile bandage hivi, yani unaona alama, yani unaona mpaka unamwonea huruma, kwa nini unateseka hivi? Yale madude yanamtesa, yamemtumikisha, amenyoa nywele, sauti imekuwa ya mwanaume, sauti anaitwa kaka, akipanda daladala anaitwa kaka. Sio kaka, ni mwanamke. Sio kaka, ni mwanamke. Inasikitisha sana na roho inaniuma, na mimi nilikuwa kwenye hicho kifungu. Kama kuna shoga anayenisikia, jamani, acha, ni dhambi na hautauona ufalme. Acha, huwezi kuacha kwa nguvu zako, ni lazima uokoke, mrudie Yesu na uwezo upo. Kama mimi Mungu, Yesu amenitoa kwenye usagaji, atakutoa na wewe. Na usiogope. Ni hivi, wote wanaoweka, all that put their trust in the Lord will never be put to shame. Wote wanaoweka imani yao kwa Yesu hawataaibika. Usiogope, achana na hayo mambo. Mbaya sana, sikitisha vijana wanavyofanyika, wanavaa, wakienda kwenye hizi ngoma sasa, wengine wanakuwa wanavaa sponge, wanajiwekea vifua kama vya kike, wamepaka wanja, ni kukata mauno, yani unaangalia, unajua unatamani ulie. Wanatumikishwa. Kikubwa shetani anafanya wanakuwa vituko. Sasa mwanaume anatembea barabarani vidole juu, kituko. Mwanamke umekaa kiume, kituko. Anakufanya unakuwa kituko. Unaona?
Na kwa nini huwa wanaingia huko wengi? Kinachosababisha zaidi ni nini?
Wengine kwa sababu wengine ni masharti ya mali, nguvu, ya siasa, pesa, mali. Alafu wengine wanapelekwa, wameshapigwa upofu, wanapelekwa wao wanakwenda kuwasaidia wale wengine, hawajui. Wanatumikishwa, hawajui. Ya Samson alivyochukuliwa, alivyokamatwa, so alimtoa macho. Walivyo wao sasa wanavyoingizwa kwenye hivi vifungo, wanapigwa upofu, wasione, wasielewe, wasisikie. Sasa wao wanakuwa wanawasindikiza hawa. Kuna wengine wanaingia kwa kuelewa kabisa, anafanya vile ni masharti na ni waume za watu, na wengine ni wake za watu, lakini ni masharti ya kupata nguvu. Wengine kujichua ni sehemu ya kupata pia nguvu yao, sehemu ya kupata nguvu za kipepo wenyewe. Wengine wanafanya kwa sababu ya tamaa, lakini wengine kabisa wanafanya kwa kujua wanafanya nini, tofauti na wale wanafanya kwa sababu hawana self control au hawawezi kujizuia. Basi kwa hiyo mali, wengine ndio hivyo.
Mwingine shetani anawaonyesha ni kitu kizuri, anawaingiza kule kipofu kipofu, wao wanawasindikiza wale wengine. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa, na nikwambie ni wengi sana, ni watu wengi wako kwenye hivi vifungo. Na nafikiri hata makanisani kuna kanisa ambalo nilienda ambalo nitakuelezea baadaye, kwa mtu anayejiita nabii, na yeye mle alikuwa na vijana wa hivyo na hakuwasaidia. Mimi nafikiri kwenye makanisa pia wangejaribu kuwasaidia. Wengine wanakuja na wanaendelea na tabia hizo, hata wanawake wangewasaidia. Wangewasaidia kwa sababu ni kifungo kibaya sana. Hamna raha pale, unakuwa ni mtu ambaye uko sad muda wote na huzuni. Basi baada ya kukaa muda nafanya hayo mambo na huyo dada Mwarabu, ikafika mahali nafsi yangu ikakataa. Nikamwambia Mungu, siwezi kuendelea hivi, nimechoka. Yaani nafsi yangu ilikataa kabisa.
Kama baada ya muda gani hivi kutumikia?
Mwaka mzima. Mwaka mzima, mwaka mzima. Na alikuwa anajua ninakwenda wapi, alikuwa anajua ninafanya nini, kila kitu. No, alikuwa ananifuatilia anavyojua. Sasa basi nikafika mahali mwenyewe nikasema, Bwana, sitaki haya mambo, nataka niwe free, nifanye nini? Nataka niondoke, niache sasa, nataka nijitoe mwenyewe kwenye hichi kifungo. Ilikuwa ni mbinde kutoka pale. Ilikuwa ni kazi, kwa sababu najaribu kujitoa kwa nguvu zangu mwenyewe, ilikuwa ni ngumu.
Yaani uliamua tu kwamba wewe mwenyewe kwamba
Mimi sitaki, nikasema sitaki, mimi sitaki. Nikagundua hii najua ni dhambi, nasikia nafsi yangu na najua kabisa this is ni dhambi, sitaki. Natokaje? Mimi sikufikiria kwamba wokovu na nini. Sasa nataka kujitoa kwa nguvu zangu. Najitoa kwa nguvu zangu inakuwa ngumu, najaribu kutoka inakuwa ngumu. Sasa kipindi kimoja ndo akaja akanifuata nyumbani kwangu usiku. Alivyoingia nikaenda chooni, nikamwambia Yesu, najua mimi ni mwenye dhambi, lakini hata basi kama bado upo na mimi, naomba mtimue huyu mtu hapa. Timue hili lipepo hapa. Nilipotoka chooni kurudi kule nani chumbani kwangu, huwezi kuamini, namkuta amekuwa kama kichaa. Anaanza kuzunguka zunguka pale, hajui afanye nini, mwisho akakimbia. Unaona? Nikamwambia Mungu, okay fine, naomba unisaidie sasa, mimi sitaki, sitaki, sitaki. Sasa kuokoka lakini bado. Basi katika process hiyo, kumbuka niliwekaga nadhiri kipindi kile, nimepata kazi mara kwanza na sijai kuiondoa. Nikakumbuka ngoja niondoe nadhiri, nikaenda nikaipeleka kwenye dhehebu ambalo sikupataga msaada kwenye hiyo dhehebu. Nikaenda kupeleka kule nadhiri, yani ikaleta vurugu katika maisha yangu. Basi ngoja tuiache hiyo. Basi nikaamua kujitoa. Baada ya kuamua kujitoa sasa mwenyewe bila kuomba, niliungua mwili miezi mitatu. Niliwaka moto, mwili wote uliwaka moto kwa muda wa miezi mitatu. Nikienda hospitali napimwa, nilipimwa mpaka ukimwi, pimwa kila kitu, hakuna. Daktari akaniambia, mama, sijui, nenda tu, sijui nini kinachokusumbua. Miezi mitatu mwili unawaka moto, sijui unawaka moto kitu gani, mpaka ikafika mahali damu inatoka kwenye ngozi. Kila ikifika saa 12 jioni mapigo ya moyo yanabadilika, kichwa kinaanza kuuma, najikuta natembea nikienda back and forth, naenda hivi narudi hivi, nakwenda hivi narudi hivi. Baada ya miezi mitatu hiyo nateseka. Baadaye nikampigia mama nikamwambia, bwana, mimi natamani kufa hapa, nataka nife. Kwanza baada ya pale nilivyougua nikaenda kwa mganga. Kufika hivi kwa mganga nikaona hajanisaidia, nikatoka nikaenda kwa mwingine, nikafika kanipa madawa nikatupa barabarani. Sitaki mambo yao. Na baadaye nikampigia mama nikamwambia, mama njoo, hali yangu mbaya, mimi natamani nife, yani naungua mwili. Kabla ya hapo nikamwambia Mungu, basi nimeshaionja jehanamu.
yaani ulikuwa unaungua alafu
Naungua mwili unaungua. Mwili ulikuwa unaungua, yani moto kabisa unawaka. Moto kabisa unawaka kwenye mwili, na yani kama vile unawasha moto kabisa, yani unaungua kama unavyoweza ushaungua, labda umegusa kidogo, labda bahati mbaya mshumaa au hivyo, naungua mwili wote, mwili wote, silali kwa muda wa miezi mitatu, naungua mwili. Na afu ule atanipigia simu ule Mwarabu atacheka sana. Nikamwambia wewe unataka kuniua, anacheka kicheko cha kejeli. Kwa sababu nimekataa mambo yake, nimekataa mambo yao. Unaona? Ndio nilikuwa na kila kitu, nilikuwa gari, nini, nguo, ninavyotaka, chakula, yani hela yangu mimi nilikuwa sigusi. Pombe nikitaka, sigara nikitaka, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Basi nikaungua miezi mitatu, sijui nifanyeje. Mama nilivyompigia simu akaja akaniombea, kuna kitu kilichopanda kikatoka, lakini baada ya pale Mungu akanielekeza nikanunua dawa ambayo nikapaka, hiyo hadi kaisha. Lakini baada ya ile hali kuisha sasa nikaanza kuwaza, sasa nimefanya dhambi sana, sijui nifanyeje. Yani nikachukulia poa. Baada ya ile hali kutoka nikachukulia poa. Sijasema nimrudie tena Yesu wala nini, hapana. Sasa ikaanza process ya mimi kuanza kuona mapepo yananitoa kwenye mwili.
Nilianza kupigwa na mapepo ya kila aina. Niliona mapepo ya kila aina. Kuna mapepo, labda kama kuna mtu ambaye anasikia anaweza akakubaliana. Kuna mapepo ya kila aina. Kuna yale ambayo yamekaa ni marefu, yamekaa kama vile mwanaume wanaoenda kwenye gym, yana nguvu, lakini rangi yao sio kama rangi yetu. Hauoni sehemu yake ya siri, lakini yuko uchi. Alafu kuna mapepo mengine kama wanyama, kama vile unavyoona monkeys hivyo wanyama, mengine ndio hivyo, mengine huyaoni kabisa, ni weusi kama vile mtu amevaa hoodie ile wanavaaga monks wale. Ehe, unaona kama amevaa vile, wengine huwaoni vizuri, lakini walianza kunipiga vibaya sana. Kila siku nikwambie, kila siku. Na mimi yalikuwa hayaji usiku, wengine wanaogopa usiku, wanasema usiku usiku. Mimi mchana kweupe. Usiku nilikuwa nalala kama mtoto, lakini mchana nikilala mapepo yanakuja yananipiga vibaya sana, yananitoa kwenye mwili. Sasa yananitoa bila hiari yangu, na yanaponitoa kwenye mwili kurudi ilikuwa ni shida kubwa sana, ni mpaka nimuite Yesu sana ndio niweze kurudi kwenye mwili. Ilikuwa ni ngumu. Unatoka kwenye mwili, unauona mwili hapa, unahamishwa.
Unapelekwa wapi?
Mara nyingine unaweza kapelekwa kwenye msitu. Kwenye msitu unaonyeshwa vitu, unaona mapepo mengine yanatisha. Ni sehemu imekaa kama msitu, ni msitu ambao umeachwa, yani umeachwa. Mara nyingine unapelekwa kwenye vyumba. Kwa mfano nakumbuka kuna siku moja nimepelekwa kwenye chumba ambacho alikuwa amekaa kama vile unavyoingia labda kwenye ofisi za watu, unaona kuna mlinzi pale, wanaoingia wanaandikishwa. Vijana wanaingia, na wanavyoingia wamevaa, wanatoka wamevaa nguo hizi za fashion ambazo unaona vijana wanapenda kuvaa sasa hivi za fashion, mara hiyo hoodie ambayo nimekwambia, jeans hizi, viatu. Unaona ameingia anatoka na zile nguo za fashion. Hawaongei, wananiangalia, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka, hawa vijana wanaingia na kutoka, ni vijana wadogo, unaona. Na pia kingine nirudi nyuma niwaambie kwamba kipindi hicho nani nilivyokuwa na huo Mwarabu kwenye hizo ngoma na hizo ngoma alizokuwa anataka kunipeleka, na moja wapo ya masharti, na pia nimeshaona majini ambayo yanasuka yebo yebo hizi ambazo wanawake wanapenda kusuka, na ni staili yao. Na mara nyingi wanapokwenda kupiga hizi ngoma za kipepo hiyo ya mwezi wa 11, ni lazima na ni masharti wasuke yebo yebo, mistari hiyo ya nyuma, na wanavaa madera meupe. Kwa hiyo unanisikiliza, unapenda kusuka yebo yebo, fikiria mara mbili, lazima uangalie zinazoteremka mpaka chini. Ya unaweza kusuka nusu, lakini zile zinazoteremka mpaka chini ndo wanazozisuka na ni masharti yao kwenye hizi ngoma. Basi fast forward, wananitoa kwenye mwili, na mara nyingi walikuwa wanatoa wananipiga, wameshajaribu kunibaka mara kadhaa wakashindwa. Lakini wanakuwa kuna lugha wanaoita kisayansi wanasema sleep paralysis. Yaani inavyokuja akili yako ina function, lakini mwili wako huna uwezo wa kufunction kwenye mwili. Unaelewa kila kitu kinachoendelea, wanavyokupiga, huna uwezo. Kwa siku moja akaja ndo kabisa moja linataka kunitoa roho sasa, akaniambia leo, naongea lugha nyingine lakini hiyo lugha naielewa. Ikaniambia leo I am going to nita leo unaenda motoni. Leo lazima uingie kuzimu. Leo ndio mwisho wako wa kuishi. Kwa hiyo na ndugu mtangazaji na msikilizaji, nikwambie kwamba wakati una roho inatoka, yeah, huna muda wa kutubu. Alafu unajua we ni mwenye dhambi, nilijua mimi ni mwenye dhambi. Alafu nilikubaliana na ile roho ya shetani kunipeleka kuzimu. Nilijua mimi ni mwenye dhambi, yani nilikubaliana na hali, sikubisha. Na hakuna muda wa kutubu, nakwambia hakuna. Kwa akanitoa kwenye roho, nasikia wanangu wanapiga kelele, wanapiga nani story na nini. Na wakati wanafanya hivyo kwenye roho yangu unawaza mbio kuliko speed, yani speed yako ya kuwaza na yani hakuna saa, hakuna time. Nikawaza, sorry, nikasema kwamba watakuja, watafungua chumba, watanikuta wa baridi, nimekufa. Okay fine. Naenda. Na kwanza kabla shetani kule nani hiyo pepo kunichukua, lilinipiga sana likaniumiza. Alikuwa na kama mkuki mrefu sana, alikuwa na uchoma mgongoni, unaingia tumboni, anakuwa kama vile anausaga, anatoa, anachoma kila mahali. Sitoki damu, lakini napata maumivu makubwa sana. Baadaye alivyokuwa ananiburuza, aliniburuza kama vile unaburuza gunia la mahindi, unaliburuza hivi, ananiburuza. Mbele yangu nikaona shimo nyeusi, katikati kuna moto, nikajua nakufa. Nafsi yangu nikasikia sauti inaniambia, muite Yesu mara tatu. Muite Yesu mara tatu. Asipokuja kukusaidia basi. Ya kwanza nikamwita Yesu, hamna kitu. Ya pili nikamwita Yesu, anaendelea kunipeleka, hamna kitu. Ya tatu nikaona kuna nguvu iliyokuja yani hakuweza kunishika tena lile pepo, na pia nikaona kama nimezabwa kibao, nikarudishwa kwenye mwili. Nimetoka jasho, nimeogopa sana, nikatoka pale nikamwambia Mungu, sasa mimi naenda wapi? Mapepo kila siku napigwa na mapepo. Kesho yake nikilala hivyo hivyo.
Yanakuja ya kila aina, kila aina, kila aina. Siku moja akanitoa nusu mwili. Kurudi sasa nikwambie, kurudi ndani ya mwili ilikuwa ni mpaka nimuite Yesu sana. Yesu nisaidie nirudi, Yesu nirudishe, Yesu nisirudi kulala tena. Yani nilikuwa sitaki hata kulala. Kurudi mpaka niombe, na ukirudi mwili unarudi huu mwili huu. Siku moja sasa nakumbuka nimetolewa kwenye mwili kabla hiyo pepo halijaja kunichukua. Nikawa nimetoka kwenye mwili, nikasema ngoja nifungue. Nilikuwa na uwezo wa kufungua macho ya mwili, macho ya roho yako wazi kwa sababu ni roho imetoka. Nikafungua macho ya mwili, nikasema ngoja nichukue mkono wangu wa roho niupitishe kwenye macho ya mwili, nione kama mwili utaona. Mwili haukuona. Nilikuwa napita sitting room hapo, naona watoto wao hawanioni. Naenda nakoenda, napelekwa na unapelekwa, hakuna time yani unaona umesimama hapa sekunde moja uko sehemu nyingine. Kwa mbio, kwa speed hiyo yani. Umesimama hapa sekunde moja sehemu nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo nilihangaika sana. Tolewa kwenye, nilipigwa sana na mapepo ya kila aina. Ilikuwa ni mchana, usiku yalikuwa hayahangaiki na mimi. Kafika mahali nikasema Mungu sasa ngoja nifunge siku 7, nitafute kanisa niende wapi? Najua la kanisa lile dhehebu litanisaidia. Nikasema nifunge siku 7. Baada ya siku 7 sikumshirikisha Mungu vizuri kwamba niende kanisa wapi. Basi nikasikia oh, kuna nabii. Kuna nabii, kuna nabii. Nabii huyo ana nguvu za Mungu, anaona, anatabiri, hehehe. Nikasema ngoja niende. Huyo mbio, Kiseke wapi hapa? Kiseke B. Nikaenda kwa huyo nabii.